Na 5 mwezi Agasti mwaka 2025, ambapo mumeitisha mgomo baridi katika mji mzima wa Uvira tarehe 26. Tukiwa tumesalia masaa kadhaa kwa kufikia siku hiyo, mambo yakoje, matarajio yakoje ya mgomo baridi wa kesho?
Ndio, tulikuwa tuliandaa mgomo baridi kutokana na hali ya usalama mdogo ambayo inapatikana mashariki mwa DRC. Hali ambayo inaendeshwa aidha inakuwa orchestrée kwa kupitia mabandia wa M23 wakishindikizwa na nchi ya Rwanda, hali ambayo ina créer vifo ya wakongomani siku kwa siku, ina créer wakongomani kupoteza mali yao siku kwa siku. Ijapokuwa maongezi inaendelea kuendeshwa, tulisikia wakati walikuwa Tanzania wakaenda Doha, Etats-Unis, mais adui apendi, haiko nasikia, haiko na mettre en pratique ma décision ambazo ziko zinakamatika, iko naendelea kuattaquer nchi ya Kongo, iko naendelea kuendelesha politiki yake ya kugabula nchi, aiza ile wanaitwa balkanisation, kwa kuoccuper mamingini ambazo zene ziko contrôlées na gouvernement ya Kinshasa aiza na gouvernement congolais, na ile inajitambulisha kupitia maattaques ambazo iko nafanya huko Mao Plateau. Kila siku tuko tunasikia walipigana, na kwanza tunaféliciter wazalendo ampasa. Na kutokana na hiyo hali ya adui ya kutaka kuchukua nchi, kutaka kugabula nchi, na ndio na kuto kusikia madécisions ambazo zinaendeshwa huku kwenye maongezi ambayo inafanyika huko Doha, Etats-Unis. Na ndio kwa maana tulisema kama sisi raia kufanya mgomo baridi ambao ungepitikana le 26 kwa ajili ya kulomba serikali vitu viwili. Kia kwanza ni kukatala nchi kugaburiwa, na ya pili ni kuomba serikali kukomboa mingine ambazo zinakamatiwa na adui, kwa sababu tusha observer maongezi haileti suluhisho yote. Kule kunakuwa kwa ndugu zetu wanakufa siku kwa siku, na ndio kwa maana tukaambia raia ya Uvira tu observe kumgomo baridi kwa ajili ya kuomba serikali ipatie ikomboe mingini kwa kupatia wazalendo vifaa vyote, aiza tous les besoins, pour répondre kwa besoins zote nécessaires. Tukisema besoin nécessaire, tunaona vitu vyote kuhusu vita na kadhalika, mais aussi kupewa autorisation, parce que hatuwezi tukaikala kimya kama ya kwamba Kinshasa inaikala kimya, japokuwa raia wanaendelea kufa huko Bukavu na Goma. Sitasaulika kusema ya kwamba kunakuwa mwandishi anaitwa Georges Defour ambaye alisema kwamba maendeleo aweza mabadiliko yanapaswa tokea ndani, hapana kutokea nje. C'est-à-dire kuwa nje kunaweza kia kutusaidia, mais à 80% mabadiliko aiza maendeleo yanapaswa kuwa ndani ya nchi juu ya kusaidia nchi kuendelea. Wala MP.
Mgomo utafanyika au hapana? Na ikiwa hapana, kwa nini?
Kutokana na hali ya usalama, kwanza tunashukuru raia ya Uvira kwa sababu ilipokea mgomo baridi, kwa sababu inahusu question za swali ambayo inahusu kila Mkongomani. Wanajua kama katiba ya nchi inampatia wajibu wa kutetea nchi, mais kutokana na siku ya kufuatia siku ya maandalizi ya mgomo baridi, kulionekana kama kunalia masase mingi sana ambazo ziliperturber maactivités za raia a 90%, naweza sema 100%, na hakuna kazi yote iliendeka mu ville ya Uvira kutokana na masasi ambayo ililia. Na sisi tukasema kwamba ndio tunatetea raia, mais hatuwezi acha raia ishome leo na kesho. Kutokana na hali ya wasiwasi ya leo, ndio kwa maana tunasema kwamba mgomo huu tunaiahirisha kwa siku ambazo zitakuja, tutajulisha raia, lakini tunashimama debout, tuko debout kwa kuendelea kuonesha serikali ya kwamba tunakatala vita, tunaomba amani na tunaomba kukomboa mingine ambazo zinachukuliwa na adui, na tunakatala nchi kugaburiwa. Na tulifanya hii tulikuwa tunaendesha hii mgomo baridi tukiwa na wandugu wa étudiant, tulikuwa RCA, Machozi ya Raia, MCLA RDC na kadhalika.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.